Wana wa Israeli ambao wameandikwa kwenye vitabu vya dini ni sisi wa Tanzania. Wana wa Israeli ambao wameandikwa kwenye vitabu vya dini ni sisi wa Tanzania. Hii ni kwa ushahidi wa kisayansi, ushahidi wa kihistoria, lakini pia ushahidi wa maandiko yenyewe. Yaani maandiko yenyewe yanathibitisha hili jambo kabisa kabisa. Hata Yesu Kristo ambaye unamsikia alikuwa ni mtu mweusi kabisa. Yesu Kristo ambaye unamsikia alikuwa ni mtu mweusi. Huyu ni kwa ushahidi kabisa wa kimaandiko. Kwa mfano, nikupe mfano sahihi.
Okay.
Hata Wayahudi ambao unawasikia, Wayahudi wa zamani ambao wapo kwenye vitabu vya dini, walikuwa ni watu weusi kama sisi hapa. Na historia inaonyesha hata bustani ya Eden pia ilikuwa iko Tanzania. Nikupe mfano mzuri. Nikupe sasa sababu za kisayansi. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Mwanzo, 25:25. Maneno ya Mungu yanasema Isaka alizaa watoto wawili, mmoja Esau, sawa, mwingine Yakobo. Na Esau alipozaliwa alikuwa mwekundu mwekundu. Yaani alikuwa na rangi tofauti. Sawa, alikuwa mwekundu mwekundu. Sasa kisayansi, mtu ambaye anaweza kuzaa mtu mwenye rangi nyingine tofauti na rangi yake ni Mwafrika peke yake. Kwa sababu Mwafrika ana melanin nyingi sana, ambayo hii melanin ndio inayotawala. Kwa hiyo maneno ya Mungu anasema yule Isaka alipozaa watoto wawili, mmoja alikuwa ni mwekundu mwekundu, maana alikuwa ni tofauti na rangi walikuwa nayo wengine. Sawa? Sasa mwenye uwezo wa kufanya hiki kitu ni Mwafrika peke yake. Huo ni ushahidi wa kwanza. Lakini pia ushahidi wa pili, tunamfahamu Samsoni. Samsoni alikuwa ni mtu mweusi. Hii ni kwa mujibu wa sayansi, lakini pia mujibu wa historia, lakini pia maandiko. Kwa mfano kusoma kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 16:13. Samsoni, maneno ya Mungu anasema Samsoni nywele zake zilikuwa na vishungi. Sasa nywele za Mwafrika peke yake ndizo zinazoweza kutengeneza vishungi. Nywele ya mtu mwingine tofauti na Mwafrika haiwezi kutengeneza vishungi kabisa. Kwa sababu nywele ya Mwafrika ni nzito. Sawa? Lakini pia ina melanin nyingi sana. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa pili kwamba Wayahudi au wana wa Israeli unaowasikia walikuwa ni watu weusi. Kwa mfano hata kusoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora, Mfalme Sulemani anasemaje? Anasema mimi ni mweusi na napendeza. Sawa, anasema mimi ni mweusi na napendeza. Akarudia tena kwenye ile Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 6 anasema hivi, mimi ni mweusi kwa sababu jua limeniunguza. Na ni kweli sisi wa Afrika ambao tunaishi maeneo yenye jua, sisi ni weusi. Kwa sababu gani? Ya hili jua ambalo linakuwa lipo katika maeneo ambayo tunaishi. Sawa? Lakini pia ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana, Yohana yule alimuona Yesu na akawa anaeleza jinsi alivyo. Anasema Yesu nywele zake ni kama manyoya ya kondoo. Sasa Mwafrika peke yake ndiye ambaye nywele zake zikikua zinakuwa kama manyoya ya kondoo. Kwa hiyo hata Yesu Kristo alikuwa ni mtu mweusi. Sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, Yohana anasema kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya kwanza anasema aliyemuona yule Yesu, sawa, alikuwa na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto. Mwafrika peke yake ndio ukiangalia macho yake na wekundu wekundu ndani yake. Sawa, hiyo ni fact ya pili nyingine. Lakini pia sababu nyingine anasema alipomuona Yesu, miguu yake ilikuwa kama ni shaba ambayo imesuguliwa sana. Hiyo shaba ambayo imesuguliwa sana, ukifuatilia utafiti utagundua hiyo shaba ni nyeusi. Sawa? Kwa hiyo historia au sayansi inathibitisha kabisa Wayahudi ambao sisi tunaona kwenye vitabu vya dini walikuwa ni watu weusi.